Baada ya klabu ya PSG kuvisumbua vilabu vya Aston Villa, Liverpool, Arsenal, Atletico Madrid na Real Madrid na International Milan, hatimaye klabu ya Chelsea imeenda kukomesha ubabe huo baada ya kuichakaza klabu ya PSG bao 3-0, goli hizo zikifungwa na Cole Palmer pamoja na Joao Pedro ambaye ni usajili mpya. Kabla ya mchezo kati ya Chelsea na PSG, kocha wa PSG aliingia na kikosi chake kama kawaida, akiingia na 4-3-3, huku golikipa akiwa ni Donnarumma, upande wa kushoto akiwa ni Nuno Mendes, upande wa kulia ni Achraf Hakimi, beki za kati akiwa ni Beraldo pamoja na Marquinhos Granja, huku kiungo mkabaji akiwa ni Vitinha pamoja na viungo washambuliaji wawili ambaye ni Joao Neves pamoja na Fabian Ruiz, huku washambuliaji akiwa ni Desire Doue Kvaratskhelia pamoja na Ousmane Dembele, huku vijana wa Chelsea wakiwa chini ya Enzo Maresca akiingia na 4-2-3-1, huku kipa akiwa ni Robert Sanchez, beki ya kushoto Cucurella, beki ya kulia akiwa ni Gusto, beki za kati akiwa ni Colwill pamoja na Chalobah, viungo wakabaji wawili akiwa ni Caicedo pamoja na Kilanja Reece James, huku viungo washambuliaji wa juu akiwa ni Cole Palmer akitokea upande wa kulia, huku Pedro Neto akitokea upande wa kushoto na kati akiwa ni Enzo Fernandez, huku mshambuliaji akiwa ni Joao Pedro. Mpaka mchezo unakwenda kutamatika, Chelsea anaenda kuibuka bingwa wa kombe la dunia la vilabu kwa mara ya pili baada ya mwaka 2021 kumchakaza klabu ya Palmas. Chelsea inakuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinavisumbua vilabu vikubwa ambavyo vinakuwa kwenye ubora wake. Tukumbuke hivyo mwaka 2012 Chelsea akisumbua Barcelona pamoja na Bayern Munich kwenye UEFA Champions League. Pia mwaka 2021 akifanya hivyo dhidi ya Man City na sasa anakwenda kufanya hivyo dhidi ya PSG mwaka 2025 na ichakaza PSG ikiwa kwenye ubora wake, ikivichakaza vilabu vingi vikubwa ikiwepo pamoja na mapacha wawili wa pale Madrid, Atletico Madrid na Real Madrid. Mpaka sasa klabu ya Chelsea ndio mabingwa wa kombe la dunia la vilabu na watafahamika hivyo mpaka mwaka 2029 atakapopatikana bingwa mpya, na watavaa beji ya World Champions kwenye jezi zao mpaka mwaka 2029 atakapopatikana bingwa mpya kama heshima ya bingwa wa dunia. Mpaka fainali inatamatika kati ya Chelsea na PSG, Cole Palmer anaibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo baada ya kufunga mabao mawili na kutoa assist kwa Joao Pedro, huku mchezaji bora wa michuano yote akiwa ni Cole Palmer kutoka pale klabu ya Chelsea. Golikipa bora wa michuano ni Robert Sanchez kutoka klabu ya Chelsea. Mfungaji bora wa michuano akiwa ni Gonzalo Garcia kutoka klabu ya Real Madrid, huku mchezaji bora kijana wa michuano hiyo akiwa ni Desire Doue kutoka klabu ya PSG. Mimi ni Logan Liki na hii ni Nine Sports. Usisahau kubofya batani nyekundu iliyoandikwa neno subscribe pale kujiunga na familia hii kubwa ili upate makala mbalimbali za michezo na habari za kimichezo kwa haraka zaidi. Asante, uwe na siku njema.